Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani na matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu, ili huyu Mungu ambaye ametuumba aendelee kuongoza na kufanikisha maisha yetu ya kila siku. Tuweke matumaini kwa Mungu. Tumsadiki Mwenyezi Mungu. Tukimsadiki Mungu, atafungua njia na atatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaenda kupata somo kutoka kwa barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho, sura ni ya 9, tutasoma mstari wa 6 hadi 12. Kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Kila mmoja basi na atoe kadiri alivyoamua, kwa moyo na wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa. Maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Mungu anaweza kuwapeni ninyi zaidi ya yale mnayoyahitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji, na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema, kama yasemavyo maandiko matakatifu. Yeye hutoa kwa ukarimu, huwapa maskini, wema wake wadumu milele. Na Mungu ampaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula, atawapa nyinyi pia mbegu mnazohitaji, na atazifanya ziote, zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Yeye atawatajirisha nyinyi daima kwa kila kitu, ili watu wapate kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi zenu wanazozipokea kwa mikono yetu. Maana huduma hii takatifu mnayoifanya si kwamba itasaidia mahitaji ya watu wa Mungu tu, bali pia itasababisha watu wengi wamshukuru Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, huduma hii takatifu mnayoifanya si kwamba itasaidia mahitaji ya watu wa Mungu tu, bali pia itasababisha watu wengi wamshukuru Mungu. Huduma hii takatifu mnayoifanya si kwamba itasaidia mahitaji ya watu wa Mungu tu, bali pia itasababisha watu wengi wamshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaongelea siku ya leo juu ya ukarimu. Kumbe ukarimu ni huduma. Ukarimu ni huduma.
Ukarimu ni huduma kama huduma zingine kanisani. Unakuwa na ukarimu kwa, of course, kwa watu wengine, unasababisha wao kumshukuru Mungu. Na ni jambo ambalo linafanyika kila wakati. Mtu akikupea kitu ama umempea mtu kitu fulani, unasikia aki asante Mungu. Ni kwa sababu tunajua kwamba ni Mungu ndiye aliyeweka moyo wa ukarimu ndani ya huyu mtu, ndiye akanisaidia. Kwa hivyo tukiwa wakarimu, tutafanya watu wengi waishi maisha ya kumshukuru Mungu kila wakati, kwa sababu wanajua ni Mungu kasababisha hiyo. Ni Mungu amefanya huyu mtu awe mkarimu kwangu, akanisaidie katika mahitaji yangu. Akanisaidie katika mahitaji yangu. Kwa hivyo tunapokuwa watu wakarimu, tunafanya Mungu, watu wamshukuru Mungu. Na vile nimesema, ni jambo la kawaida kabisa. Mtu anapokufanyia kitu unasema aki asante Mungu. Ni kwa sababu Mungu amemguza, ameguza moyo wake. Mungu ameguza moyo wake, ndio maana amekusaidia. Kwa hivyo tusisahau hii huduma ya kuwa wakarimu. Tusisahau hii huduma ya kuwa wakarimu, ili Mungu aweze kushukuriwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ili Mungu aweze kufanya nini? Kushukuriwa. Katika somo letu tumeambiwa kumbukeni. Mungu anatukumbusha nini? Apandaye kidogo huvuna kidogo. Apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Ukipanda mahindi kwa shamba, mahindi kidogo, huwezi tarajia kuvuna hapa trakta 20 za mahindi.
Hapana, utavuna hiyo kidogo kulingana na jinsi ulivyopanda. Mara nyingi tunapanda kidogo na tunataka tuvune nyingi. Na upandaji wetu siku ya leo iko katika upande wa ukarimu. Tunataka Mungu atubariki, tuvune, tupate kabisa, lakini kumtolea inakuwa shida. Apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Unajua jinsi unavyopanda. Na nimesema leo tunaongelea juu ya ukarimu. Unajua jinsi unavyomtolea Mungu, unajua jinsi unavyotoa kwa ajili ya maisha ya watu wengine ambao wanahitaji msaada wako. Je, unapanda kidogo au unapanda kwa wingi? Tukumbuke, usitarajie kuvuna nyingi ila hali ulipanda kidogo. Tunapanda kwenye ukarimu. Tunapojitolea, tunapomtolea Mungu, basi ni kama tuko shambani sasa tunapanda. Kila mmoja basi na atoe kadiri alivyoamua. Je, umeamua aje? Moyo wako umekuamulia utoe aje ama usaidiane kiasi gani? Utoe kwenye moyo. Tunaposema tunatoa kulingana na moyo, ni kwamba unajiangalia niko na nini, na hii yenye niko nayo nimtolee Mungu kiasi gani, au nisaidiane kiasi gani, ili nisibaki naumia na watu wasikose ila hali mimi niko navyo. Kila mmoja basi na atoe kadiri alivyoamua kwa moyo na wala si kwa huzuni. Kwa hivyo hata unapotoa, unaposaidia mtu, unapotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, unapotoa ni masadaka, ni fungu la kumi, sijui ni nini, usitoe kwa huzuni au ujisikie tumelazimishwa. Hapana. Toa kulingana vile moyo wako unakuambia. Maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Tunapomtolea Mungu, tunapotoa kwa ajili ya wenzetu, tutoe kwa furaha. Tukifanya hivyo, sikiliza somo linasema hivi, tukifanya hivyo Mungu anaweza kuwapeni nyinyi zaidi ya yale mnayoyahitaji.
Kwa sababu umekuwa mkarimu kwa Mungu, umekuwa mkarimu kwa wanaohitaji msaada wako. Mungu anasema kwamba, neno la Mungu anasema kwa Mungu anaweza kuwapeni nyinyi zaidi ya yale mnayohitaji. Zaidi mnapata extra. Tutapata zaidi. Mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji. Mtapata kuwa daima, yani kila wakati na kila kitu mnachohitaji. Na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema. Jukumu la kusaidiana katika kila kazi njema, kanisani, kwenye jamii, katika maisha ya watu, tusaidiane katika kazi njema, ndio tupate zaidi ya yale tunayohitaji. Unahitaji 10,000, Mungu atakupa hata 120,000, zaidi na hapo, zaidi ya kile ambacho unafanya nini, unahitaji, kwa sababu umefanya nini, umekuwa mkarimu kwa watu wengine. Mzidi kusaidia katika kila kazi njema, kama yasemavyo maandiko matakatifu. Yeye hutoa kwa ukarimu, huwapa maskini, wema wake wadumu milele. Tayari Mungu ashatoa kwa ukarimu. Tutoe kwa ukarimu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hapo kila mmoja wetu jiangalie. Ninamtolea Mungu aje? Ninasaidia watu wengine aje? Wale ambao wanakuja katika maisha yangu. Na Mungu ampaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula, atawapa nyinyi pia mbegu mnazohitaji. Jamani, ati Mungu atatupa mbegu tunazohitaji kwa sababu ya ukarimu. Basi tuwe wakarimu. Mtu akikupa mbegu amekupa kweli baraka kubwa, kwa sababu utapanda, utapata chakula, utavuna, utapata chakula. Yaani Mungu ametuwekea chanzo cha baraka katika mikono yetu kwa sababu tu wakarimu. Kwa sababu tu wakarimu. Mbegu. Unawekewa mbegu katika mikono kwa sababu ya kuwa wakarimu. Na anapokuwekea na mbegu unazohitaji zozote, mbegu za afya, Mbegu za maendeleo, za miradi, za masomo, za chochote ambacho unahitaji, Mungu ataweka katika mkononi mwako. Na atazifanya ziote, zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Si tukue wakarimu kwa wenzetu na kwa kanisa. Wana Padre Pio, tuwe wakarimu, tuache uchoyo. Yeye atawatajirisha nyinyi daima kwa kila kitu, ili watu wapate kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi zenu wanazozipokea kwa mikono yetu. Mungu atatutajirisha. Mbona anatutajirisha? Ili watu waweze kumshukuru Mungu. Kwa sababu tunapowabariki, tunapowapa kitu fulani, tunawasaidia hapa na pale, wanamshukuru Mungu. Yaani tunataka ule ukarimu ambao utafanya watu wamshukuru Mungu kwa ajili yako. Tuwe na ukarimu wa kiwango cha hali ya juu kitakachofanya watu waweze kumshukuru Mungu. Hilo ndio tunataka wana Padre Pio. Tunataka watu wamshukuru Mungu kwa ajili yetu, kwa ajili ya huo ukarimu, ya huo moyo wa nini? Wa ukarimu. Watakuwa wamepokea zawadi kutoka mikono zetu. Watakuwa wamepokea zawadi kutoka mikono zetu na Mungu atatubariki. Jamani, tumeona njia ya kubarikiwa kupitia njia ya ukarimu. Unapojitoa na kusaidia mtu hapa na pale, usifikirie inaenda bure. Usifikirie inaenda bure, hapana. Kuna jambo linatendeka. Kuna kitu fulani inafanyika. Inafanyika juu ya maisha yako. Kwa sababu ya kuwa mtu na nini? Mkarimu. Hatutaki watu wachoyo.
Maana huduma hii takatifu, kumbe unapokuwa na mikono mikarimu inakuwa huduma takatifu. Inasaidia mahitaji yetu, mahitaji ya watu wa Mungu, na pia inasababisha watu wengi wamshukuru Mungu. Unajua kufanya watu wamshukuru Mungu ni huduma kubwa. Kufanya watu wamshukuru Mungu ni huduma kubwa. Nataka tuombe Mungu atusaidie. Sisi kama wana Padre Pio, mikono zetu ziwe mikarimu. Tusababisha watu wengi wamshukuru Mungu kwamba asante Mungu, kupitia kwa mtumishi wako, kupitia kwa mikono za fulani nimebarikiwa, nimeweza kula leo, ningelala njaa. Nilikuwa natembea uchi. Sasa tufanye watu wengi wamshukuru Mungu. Kwa hivyo wana Padre Pio, tuvae moyo wa ukarimu. Tuvae moyo wa nini? Wa ukarimu. Tukiwa watu wakarimu, Mungu atatubariki, Mungu atatuongezea, na tuweke bidii, tutende mema mengi. Ndio njia moja kusema, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Tutende wema kwa wingi, njia moja ya kupanda mbegu zetu, na Mungu mwenyewe atatubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo juu ya maisha yenu. Naitisha na fire kutoka kwa hatari ya Mwenyezi Mungu. Nasimama kinyume na mambo mabaya. Nasimama kinyume na roho ya uchoyo. Nikiomba Mungu akatuwekee sisi wote roho ya kuwa watu wakarimu. Maneno ya wenzetu kuteseka ile hali tuko na uwezo, tuko na cha kusupport na kubadilisha maisha yao, tukatae katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo endelea kufanya kazi. Tunaomba roho ya ukarimu. Mungu tufanye tuwe wakarimu ili tuweze kubadilisha maisha ya wenzetu. Na pia Mungu unapotubariki kwa sababu ya ukarimu, tunaomba ukatuwekee mbegu katika mkono. Chochote tutaguza kiweze kuzalisha na kuleta baraka na faida nyingi katika mkono mwetu. Kutana na mahitaji ya watoto wako ya kimwili na kiroho. Waondolee mabaya, wape amani na wape nguvu. Mungu tuweke moyo wa ukarimu kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Tunataka tuguze watu, ukarimu wetu ukaguza watu na ukasababisha watu kukushukuru wewe Mungu.
Tembea Roho Mtakatifu, endelea kutenda. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Na Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana.